Ya mpira wa Tanzania. Hiki ni kipindi muhimu sana kwa maslahi na maendeleo ya klabu zetu zote mbili. Mimi binafsi siku zote nilikuwa na kamsemo kangu nasema, kwa ukubwa wa klabu zetu na tulipo, tumefeli kwa namba ile ile ya miaka tulioanzisha, zaidi ya miaka 80. Yanga na Simba ni zaidi ya klabu za mpira. Kama tungezitumia vizuri namba za washabiki wetu, leo na sisi tungekuwa tuko katika hizo level za Wydad Casablanca au Mamelodi ama Ahli ama Zamalek, tena kwa uhalisia, sio kwa kusema. Wenzetu wa Azam wameiona hiyo fursa, wametuletea kupitia jambo hili la Nani Zaidi baina ya Yanga na Simba kwa upande wa mashabiki. Sisi Yanga kiuhalisia tumelipokea kwa mikono miwili na tutalifanya kwa nguvu zote, kwa sababu Yanga hatuna jambo dogo. Ukileta tukakubaliana, lazima tulipush kwa nguvu zote. Hatuna kulipushi hili kwa sababu tuna kitu kingine mbele. Sisi tumekubaliana na wenzetu wa Azam, tumekaa nao chini, CEO amefanya vikao vingi, ameleta kwenye management, imeenda kwenye level ya maamuzi ya Excom, akasema sasa twendeni, basi tutalichukua kwa nguvu. Kwa hiyo niwahakikishie watu wa Azam, Nani Zaidi hii tutalifanya kwa nguvu sana. Ukizingatia mnayo bahati kwamba msemaji wa mabingwa mara 28 wa nchi hii ni balozi wenu. Kwa hiyo mmeleta sehemu mwafaka. Ukiacha mimi usemaji wangu Yanga afu balozi wa Azam. Sasa pata picha nguvu tutakayotumia kulipushi hili jambo. Kwa hiyo nawaahidi litakwenda kwa nguvu sana. Na kwa kuwa hivi sasa washabiki wetu wa Yanga wana furaha kuliko washabiki wa klabu nyingine, wako katika mood nzuri, wananenepeana nepeana tu huko. Ningewaomba hakikisheni mnashinda kama mnavyokwenda kushinda ubingwa wa ligi kuu na ubingwa wa Azam Federation. Kila siku mshinde, hamna hata sababu moja ya kushindwa. Mko wengi katika kila mahali, mmeprove hivyo katika mechi yetu sisi na watani zetu, ndugu zetu, rafiki zetu. Mechi yetu sisi ilijaza zaidi kuliko mechi ambao wao walikuwa wenyeji. Kwa hiyo mnatakiwa mprove tena, nyie ndio mmeshinda ubingwa mara nyingi zaidi, nyie mmeongoza kwa mapato ya milangoni viwanja vyote nchi nzima. Vipi mje kushindwa kwenye Nani Zaidi? Itakuwa ajabu sana. Tofauti yetu sisi na wenzetu mwasikia hapa wasema priority tutapeleka kwenye uwanja. Sisi hatupeleki kwenye uwanja. Ni very, very clear, very clear. Miradi ya uwanja ni mradi mwingine ambao tutakaa, tutawaambia washabiki wetu tunao mradi wa uwanja, mtachangia hiki na hapa ya club, tutaamua mapato hayo yaende katika mradi gani. Lakini tuwe very clear, hatupeleki kwenye uwanja hata thumni. Mradi wa uwanja tutatengeneza mradi mwingine. Yanga inakwenda kukamilisha na imekamilisha transformation. Wiki ijayo tutatangaza mradi wetu wa washabiki kama ambao tunao mradi wa wanachama. Labda niwaonyeshe ambao tayari hatujaingiza milioni 60 mpaka sasa hivi hivi ninavyowaambia, wanachama ambao tumewaandikisha katika kipindi cha miezi michache tuliyopita wanafika 40,000 na Haji has one of them. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha Tunakwenda kuanzisha mradi wa mashabiki proper. Miradi yetu iko proper. Miradi yetu iko proper. Tutakwenda ku launch next week mradi wa kusajili washabiki kidijitali na tutafanikiwa kama ambavyo tumeshaonyesha mafanikio makubwa kwenye mradi huu mkubwa ambao umeshaingizia pesa nyingi club, na tutatangaza kwenye mkutano mkuu kiasi cha pesa zilizopatikana kwenye club, matumizi yake. Hivyo hivyo tutafanya kwenye mradi wa Nani Zaidi ambao bila shaka yoyote tutashinda by far, kwa sababu sisi ndio wananchi wa nchi hii na tuko wengi kuliko washabiki wa klabu yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Kwa hiyo nawategemea wana Yanga, msiniangushe. Nawaomba sana washabiki wa Yanga, nitakwenda kila mahali, nitaposti kila baada ya wanawa kuwakumbusha, na mnajua mimi sina dogo. Na wasihi na waomba tushinde katika Nani Zaidi kama tulivyowashinda juzi kwenye mechi ya tarehe 28. Sawa mabibi na mabwana, eh? La mwisho limezungumziwa swala la kushirikiana katika masuala ya kibiashara, masuala ya kiuchumi, masuala ya kimapato. Hili jambo lazima tuliseme kwa kumaanisha, yani lazima tusimamie kweli kweli. Kwa pamoja Yanga na Simba tuna common interest ambazo kama tutakuwa tunakaa chini tutafanikiwa katika mambo mengi tu. Niliwahi kusema huko nyuma na hata bosi wangu nimeshawahi kumwambia. Kwa mfano hai tu, Simba au Yanga ikienda mkoani kucheza, mapato asilimia zote zina hatupati Simba na Yanga. Lakini wale fans pale wapo pale kuangalia Simba yao au Yanga yao. Niliwahi kuisema huko nyuma nikiwa Simba na narudia tena kulisema hapa. Hivi hatuwezi kukaa na bodi na TFF tukakubaliana, sababu hapa pale ni interest ya club kwamba bana, sawa, klabu hizi zipate mapato za mikoani, lakini isiwe asilimia zote. Yaani kwa sababu wale fans wako pale on behalf of Simba au Yanga, sehemu fulani ipate Simba na Yanga. Tunawezaje kupelekea clubs zingine mapato sisi hatupati kitu? Sasa hayo ni sehemu tu ya mawazo ambayo sisi clubs mbili kubwa tunaweza tukakaa tukakubaliana, tuendelee kutaniana, tucharurane, tuzodoane, tupambane kwenye dakika 90, lakini tunazo interest za pamoja ambazo tukiacha mautani yetu, tukiacha kuzodoana kwetu, tunaweza tukakaa tukaingia kwenye kikao tukasema jamani, hebu twendeni Simba na Yanga katika tukasimamia hivi. Wamefanya hivyo Real Madrid na Barcelona. Ahli na Zamalek ni wapinzani kuliko sisi. Wale wenzetu wanapigana kabisa nje ya uwanja, sisi hatupigwi mtu kibao. Sana sana ataambua tu bwana, wewe usiingie kwa sababu hapa umekuja na wazee wengi au umekuja na watoto wengi. Lakini hatupigani, hatutukanani, yani tukakaa kama hivi mnakaa. Kwani tusikae pamoja tukawa na jambo ambalo tunaenda kulisimamia? Mfano Gor Mahia na AFC Leopards, upinzani wao unakwenda kwenye ukabila, wanapigana baada ya mechi, lakini kuna jambo wanasema sisi tunakwenda kama Gor and Leopards. Tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi niwaombe wenzetu wa Simba, nimeshukuru kwamba mmekuja na mmeleta hoja ambazo za msingi. Tutakwenda sisi na nyinyi pamoja kushirikiana na kusaidiana, ingawa hili jambo halikuja kwa ajili ya kuisaidia Yanga. Yanga tayari ni kitu ambacho tayari kinajitegemea. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, asanteni sana. Mungu wabariki Azam TV, Mungu asaidie Simba, Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.